Makundi kama haya wasiojiweza. Sasa na sisi tunawafariji ili waone na wao ni sehemu ya familia, ni sehemu ya jamii, ili tuweko pamoja na wao, tuwasaidie at least mwendo wa kuweza kufaidi mazingira, ya kuweza kufaidi maeneo kwenda kutembea tembea, kwa sababu bila hivyo hawa watakuwa wamefungiwa fungiwa tu ndani. Lakini tumeona kwamba mamlaka ya mapato ipo haja ya kuwaona hawa. Tumetafuta unasema vikuza mwendo ili na wao viwasaidie waweze kuona mvua inanyesha huko nje, waweze kuona jua, waweze kutembea tembea kufaidi mazingira. Sasa pamoja na hawa watu ambao kwamba wasiojiweza, tunasaidia watu wenye mazingira mengine, tunasaidia mayatima, tunasaidia mahospitali. Hii ni sehemu ya kodi ambayo wananchi wenyewe wamelipa, sehemu tunarejesha kwao, na kurejeshwa kwao ndio kama tunavyofanya hivi. Kwa hiyo kwanza ni wasihi wazee wa watoto hao, hii ni kodi yenu mliokusanya, ni kodi yenu mliolipia wakati mnanunua bidhaa. Sehemu ya kodi hii tunafanya mambo haya. Na waomba sana mtakapokwenda madukani kununua bidhaa au huduma, hakikisheni mnadai receipt ya electronics. Receipt, ukidai receipt electronic, maana yake kodi yako iko salama na imeingia katika mfuko wa serikali. Kwa hiyo kwanza nawaombeni sana msikubali kununua bila kudai receipt. Serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hii zote ni sera zake mwenyewe alizoziweka kusaidia watu katika hali hii. Kwa hiyo kwanza niwaombe sana mkubali serikali yenu, mkubali kuunga mkono taasisi yetu ya ZRA ili iweze kukusanya zaidi na tuweze kuendelea kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa leo tumekuja hapa ili vijana hawa na wao wafurahi.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, Disemba ni mwezi wa shukurani na furaha kwa walipa kodi.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.